Yes, bwana, kutokana na kitu ambacho kinaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii kama Instagram kuhusiana na msanii kutokea Konde Gang, hapa namzungumzia Ibraah all the way kutoka Konde Gang, kuweza kuhitaji huruma ya Watanzania haswa kwa kuweza kumchangia chochote kitu ambacho wanacho ili yeye kuweza kutimiza ile pesa ambayo ameambiwa aweze kuitoa na ndugu yake bosi wake Harmonize Konde Boy Jeshi 1 billion. So ni naye hapa AT ambaye nitapiga naye story kwa sababu AT hayuko Bongo, kwa hiyo kuna story nyingi ambazo tunazungumza na AT, haswa story hiyo. Moja story hiyo nazungumzia kwamba ni swala la Ibraah kutokea Konde Gang. Kwa hiyo hapa namtafuta AT tuweze kupiga naye story atuweze kujuza by experience yake katika masuala ya mziki. Msanii kama Ibraah ambaye tumeona sasa hivi yuko moto zaidi. Kwa hiyo kwa kiasi hicho ambacho ameweza kuambiwa, AT nimeweza kumpata bwana. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam, unakuwaje?
Safi, kheri.
Kheri kabisa, lete mpya bwana.
Bana AT bwana, Ibraah kutokea Konde Gang ameambiwa atoe bilioni 1 na Harmonize. Kwa hiyo baada ya kuona sintofahamu kati yake na Harmonize, lakini pia akaona pesa ambayo amechajiwa ni kubwa sana, amekuja fronti kwa Tanzania akiwaomba Tanzania aweze kumsaidia kwa chochote kitu, akiweka namba ya lipa namba pale ili watu waweze kumsaidia kuchangia. So far wewe kama brother, jambo kama hili umelipokeaje na ipi ni busara yako?
Katika Watanzania na mimi nimo, au sio? Haya, kama mimi Mtanzania nimo, cha kwanza msaada wangu mkubwa tukiachana lipa namba, Ibraah anapaswa sasa kujitoa kufanya show za chaka tu chaka, kwa sababu ameshatengeneza jina katika nchi ya Tanzania na nje ya mipaka. Kwa hiyo cha kwanza inabidi atoke kwenda kufanya hizi show. Watanzania watajumuika naye katika kila show yake. Huo ndio utakuwa msaada mkubwa sana wa Tanzania kuweza kumsaidia ili aweze kulipa hiyo hela, lakini pia kulipa hiyo hela sio sahihi kwake. Bilioni 1 hata Hamo mwenyewe hana kwa sasa hivi. Anawezaje kuitoa mtu ambaye yeye ndo anamsimamia na anamsaidia kumnunulia mpaka chipsi? Huo hamuoni kama ni uonevu? Wakati Hamo ana wanasema
Watu wanasema malipo ni hapa hapa duniani.
What goes around comes around. Hamo wakati anatoka kwa Diamond alifahamu atoe hiyo hela, alilalamika na kusema kama vile watu wamuone Diamond ni mtu mbaya sana, kamlipisha hela nyingi, kauza vitu vingi. Lakini pia Hamo amelipa hela kupitia mzee wetu, Mungu amrehemu, Magufuli. Ndio alikaa kati pale kwamba kijana asaidiwe ili aweze kuterminate huo mkataba. Sijui unanielewa? Huyu hapa, je, yeye anahisi toka awe naye ana kitu chochote ambacho kaekeza? Ibraah ana kiwanja, Ibraah ana nyumba, Ibraah ana utajiri gani, wealth gani ambayo inamzunguka? Yaani amejiwekeza kwenye nini? Ibraah hana kitu, hata familia yake kuchanga bilioni 1 hawawezi, ukoo mzima. Unaposema atoe hiyo hela unamaanisha nini? Unawadhihirishia Watanzania kwamba na wewe pia ni mbaya, una roho mbaya. Kama ni jambo rahisi, kwa nini asiachie tu? Kama yeye alifanyiwa vibaya, yeye angelipa wema kwamba mimi nilifanyiwa, lakini amua Ibraah aende. Kwa nini wewe unalipiza kisasi? Kwa hiyo maana yake kwamba kumbe ulikuwa unajua kwamba haya mambo yako hivi, lakini ulikuwa unamtia mwenzio aibu ili aonekane mbaya. Leo zamu yako unalipwa hapa hapa duniani kabla hujaondoka. Tayari unaweza kulipwa. Watanzania wanaanza kuona tabia yako, kumbe hata wewe hukuwa na nia nzuri vile vile. Kwa hiyo huenda huko ulikotoka ulikuwa na shida zako, ulikuwa na matatizo yako. Umeshindwa tu kusema ukweli ili Watanzania akasimamia ukweli. Lakini to be honest, sio sahihi. Hawajawekeza hela kwa Ibraah kufikia bilioni 1. Uwekezaji wa Ibraah kama utakuwa umegharimu hela nyingi, labda milioni 70, 80. Haiwezi, imezidi sana 100, haiwezi kufika kwenye bilioni. Uwekezaji wa bilioni 1 manake tunazungumza hela ambayo unaweza ukamfanya hata Ayra Starr kama mkeo.
Noma sana.
Haya, angalia alivyotoka Zuchu, ni level ile ilikuwa sasa na kina Ibra.
Mm.
Zuchu amepiga hatua kubwa sana, sio, umeelewa?
Mm. Mm.
Lakini Ibra bado amepiga hatua kijina, lakini kimaendeleo hayupo. Kama Zuchu anaweza kumnunulia Angela gari, Ibra hawezi kumnunulia mtu yoyote hata chipsi. Sasa ndio nini? Alafu mnasema kwamba kulala yenyewe analala pengine sehemu za kupanga chumba kimoja, hana tofauti na bata, ni banda moja tu, hakuna jingine.
Mm.
Sasa huyu mtu kama huyu, mnajua kabisa maisha yake, mnamlipia chumba kimoja, pengine aishi, pengine sana sana mmempa gari tu, na gari sio mafanikio, gari ni urembo tu,
Mm.
lakini hana mafanikio Ibra, si unanielewa?
Mm.
Sasa kilichopo hapa ni kwamba anamfanya kumkandamiza, anamletea ukoloni mamboleo. Yeye anahisi alifanyiwa vibaya na Diamond, yeye anatakiwa afanye wema ili watu wajifunze kupitia yeye. Sasa kinyume na hapo ni nini? Watu wanajifunza nini kupitia yeye? Maanake kwamba ni muongo, na yote aliyozungumza kuhusu Diamond ni uongo, kwamba huyo sasa ndio halisia, ndio yeye.
Huyu tunayemwona sasa hivi ndo yeye uhalisia.
Na kuongea ni swala lake la kawaida, yani hamna mtu ambaye anajifanya na triki za kuishi kama Hamu. Nyewe mnajua mimi nimekaa na Hamu hata kama sio muda mrefu, lakini muda fulani.
Mm.
Sawa. Mimi nikikuepuka ujue kuna shida ambayo uko nayo. Sijui unanielewa? Alizungumza nini kuhusiana na mziki wa Zanzibar? Kipi kilichokuja kutokea? Mnapomuuliza na kwambieni nyimbo zimefanyika, mwambieni arelease watu wazisikie kama kweli. Ni uongo tu. Ni kujazajaza watu uonekane tu, kuchukua huruma za watu.
Mm.
Anaishi kwenye huruma za watu. Sasa hii haijengi. Hawa madogo inabidi wote tuwasaidie. Mwenzake si huyu hapa, mlikuja mkamcheka hapa mkamwona kama Fala Mac Voice, si ndio anafanya show na Best Nasso.
Mm.
Lakini ya kwake si anakwenda fresh. Sasa na huyu akikaa ndani kama ameolewa ndo nini? Atoke. Nipeni namba niongee naye, nimpatie machaka afanye show. Aache kukaa Dar es Salaam.
Mm.
Dar es Salaam ni sehemu kupitia makontena tu. Atafute hela, hela ziko vijijini. Dar es Salaam kuna nini?
Lakini
Hajapata show muda mrefu sana, hajapata show.
mm.
Lakini
Lakini watu wengi wamekuwa wakiangalia upande wa pili kusema kwamba labda Ibra ameweza kushinikizwa na watu aweze kutoka kwa sababu tayari amekuwa mkubwa, ndio maana Harmonize akaamua kumkomoa kiasi hicho. Wewe hilo pia kama lipo ni unaizungumziaje kwanza?
kwani Ibra na Alikiba nani mkubwa?
Alikiba
Sasa ukubwa mnaozungumzia ni ukubwa upi wa miaka? Labda akamchukua toka mdogo mpaka sasa hivi ana ndevu.
kimziki.
Hakuna jambo jingine la kimziki. Kimziki Ibra amepiga hatua gani ya ukubwa? Ibra amekuwa ana matumizi ya ndani tu, mkubwa ndani sio nje, na ukubwa wenyewe sio ukubwa ule ambao tunazungumza kwamba anaweza akafika level na Zuhura wakaika bato.
Mm.
Ni ukubwa wa kawaida tu ambao kila mtu ambao yuko nao.
Mm.
Ukubwa wake, Jay Melody ni mkubwa zaidi. Amekaa kwenye lebo kubwa ya mtu ambaye alitengenezwa na jina kubwa, sio kwamba yeye ni mkubwa anaweza kumzidi Marioo. Sasa ukubwa mnaozungumza nyinyi ni upi wakati bado kijana ni mdogo anajitafuta?
Mm.
Ukubwa upi ambao mnaozungumza nyinyi? Sasa huu ukubwa ambao unazungumza watu sio kweli. Hiki ni kijina tu ambacho kapatiwa, lakini hana ukubwa katika hicho kijina yenyewe alichonacho, kwa sababu hawezi kutengeneza bato na watu kama kina Jay Melody.
Mm. Ibra
Hawezi kutengeneza bato na mtu kama Marioo au nani au Rayvanny. Sasa ukubwa huo ni upi uliotengenezwa?
Ibra anasema kwamba bosi wake amesema hawezi kuwekeza kwake.
Hawezi kuwekeza kwake, anawekeza si, anapowekeza si mnaona amenunua gari ya milioni 300. Ndio sehemu ambayo halisia anaweza kuwekeza. Na haya mambo si nilikwambieni before kwamba watu wanapowekeza, na nikamwambia usiwekeze huko, wekeza huko. Si nilishafanya ma interview mingi sana. Sasa haya maneno yanajirudia tu tena.
Mm.
Sisi tunaonaga mbali kuliko hawa wadogo, tumekuja duniani mwanzo kabla ya wao.
Mm.
Uwekezaji hawezi kweli, kwa sababu moja, record label inahitaji vitu vingi sana ili iweze kukaa sawa. Record label za Tanzania ni majina, lakini sio kiuhalisia wa kazi. Enyewe hazina mahusiano na record label kubwa za dunia. Kama mfano alivyo Don Jazzy na Marvin walivyo na Universal, ni familia moja, na ndio maana kina Rema walipata njia kubwa wakafanya ngoma mpaka na kina Serena.
Mm.
Hizi lebo zetu sisi ni kama lebo za kwenye chupa tu. Hichi hapa kinywaji cha kampuni fulani, imeandikwa na lebo yake, beji, shughuli imeisha. Hakuna vitu vingine. Sasa hawezi kuwekeza pia, kwa sababu hatuweza kukubali kupitwa na mtu ambaye yeye kamsimamisha katika game. Na hili swala nilishalizungumza before, hata wakati mimi nipo na Hamo niliulizwa maswali, kwa nini usikae na Hamo akakusaini Konde Gang?
Mm.
Nikamwambia sasa ndoto ya Hamo na ndoto yangu ni tofauti, kwa sababu mimi nataka kuwa zaidi ya alipo yeye, alipo Diamond, alipo Alikiba, alipo Chris Brown, labda ndio nikakae hapo. Nani ana uwezo kunipeleka? Hamna. Sasa kama hamna, bora tubaki kwa familia, kwa sababu hakuna mtu anaweza akakubali kumpeleka mtu afike hapo. Watanzania hatujawa bado na kuappreciate mtu au kitu cha mtu kukipa njia kukifikisha sehemu fulani. Yaani kukubali kwamba fulani afanikiwe ni wachache sana. Mambo hayo si tulifanya bila ya kumtoza mtu hela hata mia.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Na wasanii wengi walikuja na tukawasaidia, kama watafanikiwa wafanikiwe. Wengine wamefanikiwa kutuzidi sisi, lakini kwetu sisi tuko happy kwa sababu historia ya maisha yao, majina yetu yapo. Lakini kwa wengine sasa hivi inakuwa ni ngumu kuweza kufanya hivyo, na ndio maana unakuta mziki wa Tanzania sasa hivi una chuki na majungu sana. Watu wamewekeza kwenye chuki na majungu na uongo, kwa sababu uhalisia ndio kitu ambacho tulipoteza na kuappreciate kitu.
Mm.
Hata mimi nishafanya kazi kwenye lebo.
Mm.
Mimi nilikuwa niko kwenye lebo ya Uswazi, nikatoka kwenye lebo ya Uswazi kwa sababu gani? Haya haya ambayo wanaoyakimbia ndio ambayo tuliyakuta sisi, lakini mwisho wa siku tumetoka, lakini mwisho wa siku tunaishi na wale watu kama familia na kuwaheshimu, lakini tunajua matatizo ya lebo zetu za Kitanzania hazipo real for business, zipo kwa ajili tu kama ni sehemu ya maisha ya mziki.
Mm. Mm.
Unaelewa?
Nakuelewa, nakuelewa.
Kwa hiyo kinachotakiwa kufanywa ni kwamba hawezi kumpeleka, lakini wapo watu ambao wanaweza kumpushi kutoka hapo kwenda sehemu nyingine.
Mm. Mm. Katika
Wanatakiwa nini? Wapewe nafasi.
AT katika hili ushauri wako ni upi kwa mdogo wako Ibraah?
Ushauri wangu ni kwamba sisi wasanii, lakini pia tuna wizara.
Mm. Mm.
Amtafute Mheshimiwa Naibu Waziri Mwana FA, amtafute waziri mkuu wa nchi, ndio mwenye mamlaka ya kila kitu.
Mm.
Kama lilivyokuwa la Feitoto lina uzito na ukakasi, na rais akasema liishe, rais na hili anaweza akasema pia liishe, kwa sababu hakuna mtu anaweza akapinga kauli ya rais.
Mm.
Atafute viongozi wa nchi wamsaidie aweze kupata uhuru.
Mm.
Kubishana naye na kuchangisha hela, anaweza asifikishe hiyo hela inayotakiwa kutolewa, kwa sababu hata Rayvanny wakati anatoka kwa Diamond hiyo hela hakupata, alistruggle sana. Aliyofanikisha hiyo hela aipate ni Diamond mwenyewe ndio akaweza kulipia. Na hiyo hela yenyewe imetoka wapi? Imetoka Ziki.
Mm.
Sijui umeelewa?
Nakuelewa.
Imetoka Ziki kwa kina Harun. Sasa haya mambo hayako hivyo. Bilioni 1 tunavyozungumzia, kwa kuitaja tu bilioni ni herufi chache sana, lakini kwa kuzihesabu hizo fedha, ukimpa Ibraah atumie 10,000 10,000 mpaka anakufa hajamaliza hiyo pesa. Kwa kila siku atumie 10,000 10,000, hawezi kuimaliza.
Mm.
Pangeni kwa umri alionao sasa hivi, mtandikeni pale na miaka 70, afu mwambieni katika hiyo hela atumie buku 10 10 au buku 5 5, mtizameni hiyo hela itakuwa ni ngapi? Bilioni ni pesa kubwa sana, sio pesa ndogo, ni pesa kubwa kwa sisi maskini kama kina Ibraah, maskini kama mimi. Kwa Mo Dewji ni pesa ya kawaida tu, akiamua leo anaitoa, lakini kwa sisi maskini hiyo pesa ni kubwa, ambayo katika ndoto zetu sisi kufikisha bilioni unaweza ukazimia ukapata na stroke, kwa sababu ni jambo kubwa.
Mm. Mm.
Sasa je, leo kijana kama huyu wa kimaskini ametoka kwenye njia ya kimaskini kama yeye, leo useme atoe bilioni 1, manake si unamkomoa, unaua ndoto zake. Kwa nini uwe ndoto zake wakati wewe ndoto yako ilivyotaka kuuliwa uliona bora uipambanie? Kwa hiyo angalia maumivu uliyopata, kama ulihisi ndoto yako inataka iuliwe, angalia na huyu ambaye unampa maumivu.
Mm.
Haina haja kwamba ulichofanyiwa ndio na we umfanyie mtu mwingine.